Time E News kali kuliko mshikaji wangu, big up to Bosi Kalewa bwana. Bosi Kalewa anapatikana Tabata Reli pale, pamoja na kona ya chuo kikuu, amenivalisha kupitia E News. Yes, t-shirt kali kama hizi shilingi 10,000 tu unazipata pale. Unaweza kununua kofia za kichwani shilingi 10,000, unaweza kununua chains, you know man, kwa shilingi 20,000, 25,000 na kuendelea. Lakini pia unaweza ukapata jeans kwa shilingi 18,000 tu. Kwa hiyo fika hizo kodi mbili ambazo nimekujuza, fanya shopping yako. It's a weekend to jive to vibe like that. Yo yo, oya, hii ni kali kuliko mwanangu. Amini anasema Niva Super Mario alikuwa akitafuta kiki tu, ugomvi wake kati ya yeye na YG, alikuwa anatafuta kuzungumziwa, but yeye hajawahi kulipiwa hata wimbo mmoja. Yani kama Niva ni muongo hivi, alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira ya namna hiyo ili iweze kuzungumziwa zaidi. So anasema hana kitu na hana pesa hiyo ya kuweza kumsimamia mtu kama Amini, na hajawahi kusimamiwa by the way. Yeye ananyosha maelezo zaidi kupitia E News. Amini.
Nasikia ule ugomvi mkubwa wa Niva na YJ yule producer, wewe ndio source, kwa sababu kuna hela ililipwa ili na bosi wako au msimamizi wako Niva ili uingize ngoma pale afu akazingua YJ.
Niva tangu lini akawa bosi bwana? Niva mimi sio bosi wangu.
Alilipa 800,000 ili wewe uimbe ngoma fulani.
Alilipa 808,000. Makubaliano na nani alifanya naye makubaliano?
Si ni wewe ndo msanii jamani?
Ah, mimi sijafanya naye makubaliano Niva. Sijafanya makubaliano yote kabisa. Niva ana hela gani ya kunilipia mimi 800,000?
Si amesema anawasupport.
Yeye mwenyewe 800,000 bado alipa. Yeye kusupport labda kusema kwamba labda location, brother Niva nataka location, nataka mademo ya kushoot nao na nini, anaweza akapigia 1 2 3 kwa sababu ana watu wengi anajuana nao, lakini Niva kutoa 800 hapa anategeta.
Kwa hiyo kumbe ule ugomvi ulikuwa
Mkulungwa, wewe mkulungwa hela hauna.
Niva maneno mengi ila hela hana.
Ah, Niva mjanja mjanja. Akikwambia saizi mchana chungulia nje za usiku. Haya.
Kwa hiyo ile ugomvi wao ulikuwa haukuhusu kabisa.
Ah, mimi sihusiani nao kabisa ugomvi wao.
Okay.
Na kwanza mimi sio mtu wa ugomvi.
Yeye kuingiza kusema kwamba ilikuwa amekulipia wewe Amini.
Ah, ni yeye tu mwenyewe katafuta nani? Ka nafasi aweze kuzungumzwa. Katafuta nafasi aweze kuzungumzwa.
Lakini wewe uhusiki.
Mimi sihusiki kabisa.
Okay. Mwanangu, ule uandishi wa Amini ambao tulikuwa tunaufahamu, ngoma ambazo zinabembeleza, zimetulia na zina ujumbe ndani yake, umeenda wapi mwanangu? Tunakukuta sasa hivi kwenye yule demu.
Kwanza nikizungumzia uandishi wa Amini, uandishi wa Amini bado upo. Ila kutokana na mziki jinsi ulivyo sasa hivi umebadilika, kuna baadhi ya mashabiki wanataka mziki fulani na aina fulani ya uandishi, lakini uandishi wa Amini bado upo. Kwa mfano nyimbo inayokuja sasa hivi nitakuja kutoa mimi, napiga ule uandishi wangu na uimbaji wangu, ila biti zile za kwao, afu kuna kitu nitawaonesha
Kwa hiyo mashabiki ndo alimbadilisha Amini hapa kati, ikabidi aende kule ambako wanataka wao.
mashabiki. Maki tukizungumza mashabiki ndo soko lenyewe lilipo. Kwa hiyo mashabiki ndo wanasikiza kazi zetu na ndo wananunua kazi zetu au wana view kazi zetu katika sehemu tofauti, katika ma YouTube na nini vitu kama hivyo.
Ilibidi uwafuate.
Kwa lazima ufuate nao nini wanakitaka ili mwenyewe uweze kuishi, kwa sababu hii ni ajira, tunajiajiri sisi wenyewe.
Lakini hauoni kwamba baada ya kuwafuata mashabiki kama vile upepo nao ukapotea, yani kwamba tukampoteza yule Amini wetu?
Hamna, upepo hujapotea, kipaji bado kipo.
Lakini hatumuoni yule Amini kwa sababu amehamia wanakotaka,
Sasa Amini ndo mtamuona,
kwamba ndio unarudi, umeona kule ulikoenda ulikosea.
Amini ndo mtamuona sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ni kukaa tu mkao wa kula, mchele ule mzuri kabisa umeandaliwa.
Baada ya kufuata kule ambako walitaka mashabiki Amini, nini ambacho umekigundua ukiwa kama mtunzi na mwandishi mzuri wa nyimbo?
Kikubwa nilichokigundua, nyimbo zinakuwa haziishi muda mrefu, tofauti na nyimbo ambazo tulikuwa tunazifanya sisi kama Marobo Saa, Unikimbie, Manyota, kama Wrong Number ya Barnabas, nyimbo mpaka leo inaishi. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni kama bigiji, unatafuna hapa mpaka pale, utamu umefanyaje? Umekwisha. Kwa hiyo unalazimika mtu kuweza kutoa nyimbo ndani ya mwezi, nyimbo 4 au nyimbo 5 ili uendelee kuwepo katika mainstream ya nani ya music yako.
Kwa hiyo tunaweza tukasema msanii, so wakati mwingine ukiwafuata sana mashabiki unaweza ukapotea.
Sisemi kwamba unaweza ukapotea. Mimi hapo nazungumzia katika uandishi.
Sasa na mimi sinazungumzia uandishi kwamba kwa wale wanaoandika.
Huwezi kupotea kwa sababu mwisho wa siku lazima uishi, lazima uvae, ule, ununue nguo, ulishe watoto wako.
Lakini kwenye sanaa sasa si ndo unayumba?
Na mashabiki hao sometimes unaenda kukutana nao mtaani, bwana mzee niungie, ukamuungia shabiki yako. Kwa kama huna jambo unamuungia nini sasa?
Lakini uliyumba kidogo baada ya kufuata upepo. Ukweli ndo huo.
Mimi sijayumba.
Zile hiti hatuzioni mwanangu.
Hit zinakuja.
Lakini hapo katikati zilienda wapi?
Yaani mimi ndo Mr Hit.
Lakini hapo katikati zilienda wapi? Kwamba uliyumba, kubali yaishe.
Zipo sijatoa tu. Zipo sijatoa.
Zile ulizotoa
So nimetoa wimbo pale na Lina nimenasa. Ndo wimbo nafanya naishi mpaka leo. Umeelewa sasa?
unakupa show.
Sio kama
Unakupeleka Zanzibar mwanangu.
Hongera lakini.
Asante, nashukuru sana.
On to the next one kwenye E-News mwanangu, story nyingine ambayo inamhusu Amini ni kwamba anasema yeye bana ameamua kuoa yani kwa sababu si mzinifu. Baada ya kuachana ndoa yake ya kwanza ambayo imempa mtoto, akaamua atafute mtoto wa Kizanzibari. Yes, yani mwanamke wa Kizanzibari akafunga naye ndoa kwa sababu dini inakataza kufanya uzinifu, ndio maana aliamua kufanya hivyo kama Amini. You know what? E bana, ni kwenye E-News ya EastAfricaTV, right?
Naona umeoa, hongera.
Asante. Hongera yako.
Hongera sana.
Asante sana.
Wifi yetu anaitwa nani?
Ni siri yangu, siwezi kumtaja. Mapema sana.
Lakini tunasikia ni Mzanzibari.
Ni kweli Mzanzibari.
Okay. Kwa hiyo umevuta jiko Zanzibar, Tanzania umechoka.
Mimi nafikiria tuyaache.
Okay.
Ya, tutazungumza siku nyingine.
Ile ndoa yetu lakini imeisha ya kwanza.
Eh?
Tulishatoa talaka tatu ile ndoa ya kwanza.
Ndoa gani? Uje nishasahau, yani una kichwa changu kimeshafuta kila kitu tayari.
Isile na nani? Ah, kwa lini mmeachana?
Kichwa changu kishafuta kila kitu. Mimi nafikiri hii tuizungumzie hii mpya na mpya tutazungumzia baadaye.
Lakini mpaka unafunga ndoa mimi naamini tayari umeshatoa talaka zote. Si wewe ni mtoto wa Kiislamu, dini unaijua?
Sijui mimi bwana. Mimi sijui. Hilo lishaisha tayari. Huwezi kuoa mtu mwingine kama hujatimiza hivyo vitu.
Okay. Na kwa nini kama watu wanaona umewahi sana kuoa?
Nimewahi.
Yaani wanasema baada ya
Kila mtu ana mtazamo wake. Okay. Na miaka 4 nimeachana na mama watoto ambaye nimezaa naye, umeelewa, ni miaka 4, kwa hiyo ni mingi sana. Alafu mimi katika maisha yangu au katika mazingira ambayo nimelelewa mimi ni mtu fulani ambao napenda kuwa na familia. Nikisema ni kuwa na familia na mwanamke ambaye tunashauriana katika maendeleo, tunashauriana pia katika vitu vingine vile vile. Umeelewa sio? Sio kama nashindwa kufanya vitu mimi peke yangu, lakini unaambiwa kwenye mafanikio ya mwanaume basi mwanamke yupo. Kwenye mafanikio ya mwanamke mwanaume pia yupo. Umeelewa? Kwa hiyo na vile vile kidini sisi tumeambiwa tusizini. Kwa hiyo lazima tufanye vitu kama hivyo ili kumuonesha Mwenyezi Mungu vile alivyotuagiza tunavifanya.
pamoja na ustaa wetu.
Ili tupate baraka zaidi.
Kwa hiyo pamoja na ustaa wetu hatuzini.
Mimi huko sipo huko. Huko.